Mtukane.
Pia maboga, lakini maboga katika jamii inaitwa squash, na vile kama vikundi vile, lakini lenyewe sasa ni gumu. Kwa hiyo tofauti na lile boga la kawaida, hili ni gumu kidogo na ni dogo, lakini unachemsha kama unavyopika lile boga papa, na ukila hili kule hutokwenda kwenye boga lile la kawaida.
Kwa hiyo unachemsha. Hebu naombeni mkachemsha.
Haya,
Lakini pia
afande.
Hamna shida.
Haya, asante.
Mheshimiwa, raha ya boga hili au boga lolote, kwenye boga hutupi kitu.
Eti hamna mengine zaidi ya hayo.
Magamba haya makubwa ukisha kumenya yanachemshwa. Kisha kuchemsha unachanganya na kitu chengine ili kuongeza ladha, unafanya juisi. Kwa hiyo kwenye boga hutupi kitu chochote. Ukipenda unakula la sukari, ukipenda unakula la kawaida tu la chumvi, unachemsha basi, au mchuzi, supu hiyo.
Karibu tena.
Kwa hiyo moja linakuwa linauzwa shilingi ngapi?
Mbegu zipo
Tena uko anatoka.
butternut.
Kilo shilingi ngapi? Kilo shilingi ngapi? Unataka?
Kama tunavyoona, hii ni shamba darasa yetu ndogo. Tunaona mboga ya mriba, wengine wanaita mboga ya matembele. Tunaona pilipili zetu hapa zimenawiri vizuri, zimezaa vizuri. Hii ni pilipili aina ya karambola. Zipo aina nyingi, zipo mbegu nyingi, lakini hii ni aina ya karambola. Pia kuna mboga yetu hapa, na hii ni mboga aina ya figili. Hii ambayo tumezungushia hapa ni mboga aina ya figili. Pilipili boga, hii kama unavyoona ni pilipili boga. Na kule kama unaona pale kuna pilipili. Ile ni pilipili ya mbegu aina yake. Ile ni pilipili aina ya mwendo kasi. Kama tunavyoiona kuna gimbi letu pale, ile ni magimbi. Wengi kwa Zanzibar wanatumia kama ni iftari. Ni chakula kikubwa kama ni iftari mwezi wa Ramadhani. Tunazo mboga nyingi sana. Hii ni shamba darasa yetu ndogo tu ambayo imesheheni vitu vingi. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Karibu kwa maswali.
Tunafurahi tu kuona. Jamani wataalamu ulizeni maswali.
Anahitaji maswali.
Basi kuna vitu vingi vya kutembelea sisi kama wana JKU tumepanga.
Hizi pilipili soko lake ni lipi? Ni la sokoni au kuna labda mnakausha alafu mnasaga mnauza?
Hizi tunaziingiza sokoni. Baada ya hapa tunaziingiza sokoni, tunawasambazia wateja wetu na pia zinauzwa, kwa sababu baada ya maonesho hapa zitavunwa, zitaingizwa sokoni kwa kuwauzia wateja wetu wa maeneo pia.
Asante sana.
Karibu sana Mheshimiwa.